Hakuna mgawanyiko kati ya rais na naibu wake, ndiyo kauli ya baadhi ya viongozi wa UDA na serikali waliojumuika kwa maombi ya taifa hapa jijini Nairobi. Rais William Ruto alisisitiza umoja wa Wakenya huku akikwepa kuzungumzia siasa za mgawanyiko ambazo zimeshamiri katika chama tawala cha UDA. Mashirima Kapombe sasa anaarifu.
Siku ya maombi ya taifa ilikuwa kurunzi ya kuangaza uhusiano wa rais na naibu wake baada ya fununu za migawanyiko chamani UDA kuibuka. Mienendo yao ikipigwa darubini, kwani ni mara ya kwanza kwa viongozi hao wawili kuwa pamoja hadharani tangu rais arejee kutoka Marekani. Naibu rais ambaye kwa kawaida humwalika rais jukwani akitumia ucheshi kulainisha mambo.
All Kenyans were monitoring what you are doing in the States. And there is something that you're doing there that created problems to many husbands across the country. When you are walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go.
It is true that I have been summoned by the men conference. And I will go and answer.
Rais aidha akikwepa mtego wa kujitosa kwenye mjadala wa mgawanyiko na badala yake akiangazia umoja na amani nchini.
We are privileged to be leaders in Kenya at this time. And it is true that we understand, all of us, what the challenges are and what we need to do. I ask all of us to have the courage to do the right thing, however difficult it is.
Kauli yake ikiandamana na za viongozi wengine wa UDA ambao wamesisitiza kuwa chama kiko imara kama rais na naibu wake.
In general, like you've seen, the head of state and the deputy were all happy today. They were all smiles, and the engagement you saw today clearly displayed bromance.
Rais na naibu wa rais hawajakosana vyovyote. Kazi inaendelea vile inaendelea. Kunaweza kuwa na kelele kidogo, na ni kwa sababu ya wale handlers, wale watu wa mkono wa hapo chini wajaribu kuleta migogoro.
The issue of saying there is discord, that's a creation of the media and bloggers.
Rais William Ruto akijenga hotuba yake kwa mada kuu ya matumaini ya kuimarisha Kenya na raia wake kupitia mikakati itakayofanikisha ajenda yake.
It is amazing what God can do. Sometimes we may want to believe that maybe we did something. And maybe surely we did. Maybe we made fertilizer available. Maybe we made seeds available. Maybe we supported farmers. But that would have come to nothing if God had not given us rain.
Viongozi wengine waliozungumza wakisisitizia haja ya uongozi ulio wa uwazi na haki kwa taifa la Kenya. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.